Ulioiona leo golini amekaa Msheli, sio Diarra.
Ndio.
Fullback ya kulia amecheza Kibwana Shomari, sio yao kwa sio Tola. Fullback ya kushoto amecheza Kiba. Gari ile bwana, gari la mabingwa, tupande kidogo kwa juu. Gari la mabingwa, gari la mabingwa, tupande kidogo kwa juu. Fullback ya kushoto imecheza Kibabage, wala hakuwa bwana mkubwa ambaye mara zote mmemuona fullback yetu ya kushoto kutoka Kongomani. Lakini ndani kwenye midfield leo hukumuona Duke Abuya, kaja kuingia baadaye. Hiyo ni rotation ambayo mwalimu Sead Ramovic ameifanya. Mnatakiwa muheshimu hicho kitu kwa sababu tuna mechi nyingi ndani ya huu mwezi wa 12 mpaka kuitafuta Januari. Hapa tuna mechi, tunaondoka tunaenda Dodoma ndani ya siku mbili tatu, lakini baada ya game ya Dodoma tutarudi tena Dar es Salaam kuja kucheza na TP Englebert Mazembe. Wallahi wa billahi, kauli ya rais wao tumeisikia, bado uongozi wetu haujatoa tamko. Na sisi kama baadhi ya mashabiki ambao tulienda kuwawakilisha wenzetu, tuliokosewa ni wanayanga wote, si unatuelewa vizuri? Na sisi hatuna ugomvi na Kongo, kwanza waelewe, sisi tuna ugomvi na TP Englebert Mazembe.
Acha basi.
Naomba tuelewane kwenye hii lugha.
Nakusikia baba.
Hatuna ugomvi na taifa la Kongo kwa sababu tunaamini kuna wanayanga ambao ni Wakongomani.
Ndio.
Wapo, ni wenzetu kabisa, na wao wameumia na zile vurugu. Sisi tuna ugomvi na TP Englebert Mazembe.
Tuna ugomvi na nani?
Tunacheza ligi, akili yetu yote iko tarehe 3 mwezi wa kwanza. Karibuni. Yani mje.
Asante kaka.
Mlioyafanya mnayajua, mje.
Kwa wingi.
Sisi tumenyanyasika, tumekausha.
Ndio, muda mrefu.
Godi, waambie uliibiwa viatu baba zako pendwa.
Yani viatu vilishaenda, alishanunua vingine.
Baba zako pendwa.
Lakini shehe, taarifa ziwafikie. Tuna mechi na Dodoma Jiji.
Ndio.
Tutaondoka tarehe 24 tunaenda kula Christmas Dodoma. Kama club wametangaza safari ya mabasi yote ataanzia pale makao makuu, lakini timu yetu wananchi imerudi haijarudi?
Imerudi.
Timu yetu tamu sio tamu? Jiandaeni kukutana na Yanga, kila mtu itamhukumu. Fumau tayari.
Kwanza mchezo mzuri na ile Yanga tulikuwa tunaitaka na kuisubiria kwa hamu ndani ya siku kadhaa tulipopoteana imerudi. Unaona tumecheza mpira mzuri kwa nidhamu, timu inakaba, ile pumzi iliyopotea imerudi tena. Yaani unaona kila mtu yupo kwenye kiwango chake, Aziz Ki kwenye kiwango chake, lakini tu anakosa nafasi ya kushinda. Lakini kwa sisi leo nadhani sijui ameassist kama sikosei, pasi ya Dube. Kwa hiyo Yanga tulikuwa tunaitaka ya kushinda na kudefense vizuri imerudi. Na hii ndio Yanga tulikuwa tunaitaka vizuri. Sasa hapa tumeshinda goli ngapi?
Goli nne.
4.
Unaweza ukashinda 5 alafu ukaona
Mchezo kuona kaka.
Goli 4.
Shekhe furaha.
Ah?
Unaweza ukashinda 5 alafu clean sheet una. Leo Ibra Bacca beki anaongoza magoli kuliko Mukwala. Ingia kilini. Top scorer wao nani kwanza, forward wao nani anaitwa Ateba. Ana goli ngapi? 5. Ibra Bacca ana 4. Yaani unaona kabisa kabla Dube hatumwambia bwana usifanye zaidi. Tayari Baka anafanya hivyo. Haya Dube hapo ndo pale hapa unajua hajaamua.
Dube hapo.
Yaani ndo anasema katika ile 100% kaanza 1% Maombi ukimwomba Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anasema duuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni.
Sasa ndio nasema maombi ndo kama
Kwa hiyo Dube kamuomba kwa imani yake Mungu wake.
Sio kwamba anashtuka ndo dirisha limefunguliwa hivyo, mwingine aona kibarua chake kidogo mtu akajitutumua.
Mambo yametiki. No, sio kushtuka. Prince Mpumelelo Dube, everyone anatambua kiwango chake tangu alipotoka Azam FC. Ni moja ya forward ghali na moja ya forward mzuri sana akisimama mbele kama namba 9. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna imani naye, lakini tulikuwa tunajua hizi ni mechi za mpito tu kadhaa amekosa wakati mzuri. Umemwona amerudi. Ndio tunataka ni mechi moja atascore 3 2. Yaani atakuwa na vipindi vya kushinda. Na leo ameshinda tena mechi ya pili mfululizo anashinda. Kwa hiyo tutegemee gari kuwaka zaidi hapo.
Kiwango cha Aziz Ki pengine unazungumzaje?
Kizuri, ana assist. Nadhani mechi zinazokuja atashinda. Ni mchezaji mzuri, una most valuable player, kwa maana mchezaji mwenye thamani zaidi wa msimu uliopita. Na anaonesha, unaona, yani anaichezesha timu vizuri sana kama uko unaona. Wewe fuatilia sana utaona magoli mengi asilimia kubwa au pasi tatu za mwisho kushinda basi itatokea kwenye mguu wa Stefan. Kwa hiyo sisi tuna imani naye mchezaji wetu.
Kitu gani kikubwa pengine sasa hivi ambacho nakiona kwa Ramovic ana tofauti pengine?
Pira gusa achia twende kwao.
Nakumbusha kitu kimoja.
Alafu wakumbusha kitu kimoja.
Nakumbusha kitu kimoja. Leo wazao wamecheza 8.
Wazawa?
Yaani wale wa Tanzania asili wenye ndui.
Wamecheza 8 kipindi cha kwanza.
Hivi ndui inakuwa bega la kushoto kulia.
Wamecheza 8.
Bega la kushoto.
Eh?
La kushoto.
Wamecheza
La kushoto.
La kushoto.
8. Wageni ile hapo.
La kushoto mzee wangu.
Iko wapi?
Hiyo.
Au hauna mao.
Ipo.
Kumbe mimi Mwarabu.
Ipo. Umesikia? Wageni wamecheza watatu. Alafu chengine ambacho kama historia ile krimu ya Morogoro kwa mara ya kwanza wote leo
Timu ya Morogoro.
Yote imecheza.
wamecheza.
Kwa maana Msheri Abu Twalibu amecheza Kibwana Shomari, Dickson Jobu amecheza Kibabage Nixon.
Umefuatilia hiyo? Msheri, Kibwana Somali, Dickson Jobu, Babage. Hilo nyinyi wote hapa hamjafikiria.
Lakini furaha kubwa sasa hizi ipo kwa Kibwana miongoni mwa watu ambao
Ya, na ndio maana kumwona mpira kumeisha, watu wamefurahi, wamemchangia hela nyingi sana.
Nilikuwa nafikiria sana kwa nini Gamondi alikuwa mpangi yule. Walikosana wapi?
Wanasema haingii kwenye mfumo kwa namna ambavyo anacheza.
Kwenye mfumo hivi, kwenye mfumo hivi. Asante nani? Engineer Hersi kwa kumtimua. Wakati wa Hersi kwa kumtimua. Wakati wake yeye alitufanyia vizuri, lakini mwisho alikuwa anakuja kuboronga. Kwa uongozi wameona mbali, kama unavyojua president ni mtu wa kufikiria mbali mbali na mbali na mbali. Kwa ameona mbali. Sisi tunashukuru. Amemtimua kocha, amekuja Mjerumani, alihitaji mechi kadhaa tu arudi kwenye mfumo na amefanya hivyo.
Pengine dua nyingi sasa hivi ambazo mnazipeleka kubwa ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi. Wapoteze ili nyinyi angalau mpate nafasi.
Nikisema nyuma kwao kupo vizuri, hakupo vizuri Simba.
Wakumbuke na wao wana pointi zetu
Si safu ya mabeki nyuma, kwani mabeki wanakaa wapi?
nyuma.
Nyuma kwao Simba kupo vizuri, wameruhusu bao ziingie mbili.
Na ukijumuisha na kipa wao kwa ujumla.
Na kipa wote, kipa nyuma kwake hakupo vizuri, hawapangi watu wake vizuri nyuma kule.
Na chengine kushinda kwao sisi hatuangalii kwa sababu wao wana pointi zetu sisi tatu.
Kwa
Hatuangalii yani wao kushinda.
Wasijisahaulishe, yani pointi zetu sisi tatu. Kuna pointi zetu zinazopelea
Hatuangalii wao wanashinda vipi.
Kwa rotation wanaoifanya kwenye kikosi chao.
anazoeko.
Kwa timu zingine
Rotation gani?
Jana
Aje atufanyie sisi rotation.
hajafanya sisi kwetu.
Afanye kwa Yanga ya gusa, achia twende kwao.
Twende kwao.
naambia Elie Mpanzu mechi ya kwanza tu watu wanatetemeka.
Mama tena huyo ndio alikuwa anamtaka.
Amecheza na nani?
Mchezaji ambaye anataka sijui uneima afu assist ufanye chochote. Yaani unajua ule Neymar?
Mpaka miguu yote watu wanapiga.
Kupiga miguu yote, mmoja anapiga miguu yote. Ibra Bacca anapiga miguu yote. Sasa wanategemea.
Hata mimi napiga miguu yote.
Kaka, mimi sipendi nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeingia kwenye mashairi sijajua nimeingiaje. Lakini asilimia kubwa 100% mi player. Moja kutana video zangu huko na wafinya finya watu. Kwa mkuu.
Basi injinia akusajili. Mwambie injinia.
Nimemwambia tulia. Mimi nikija, yani oya, namaliza. Mimi nikija kucheza Yanga basi naipa kombe la kombe UEFA. Yaani wakati huo tushaunganisha tunaenda kucheza UEFA.
Ah, acha mambo yako. Ah, una miaka mingapi sasa mpaka uje uchukue kombe la UEFA?
Mi mdogo sana, kijana mdogo, nina miaka 20 sasa hivi.
Miaka mingapi? Ah, kwa wewe na Mzize mkubwa.
Mzize, nani Mzize?
Mzize.
Mzize? Mzize mkubwa.
Wewe na Mzize.
Wewe unamuonaje kwani Mzize?
Ah, kaka.
Mzize mkubwa. Mimi nikija kucheza Yanga, subiri nitacheza kwenye mashairi.
Sasa wewe mpaka muda unakuja kucheza fitness utaitoa wapi?
Kaka mimi fitness, kwani unanichukuliaje?
Na kuchukua tu wimbo mashairi.
Msiku kesho mechi ijayo tunakucheza yoyote tunakuja kucheza hapa. Nipe.
Tumalizie kwenye michezo ambayo imemalizika. Tuzungumze.